Bwana, leo tumepata bahati ya kukutana na Ras Gorilla ambaye anafanya vipindi vya redio mbalimbali hapa Moshi na ametoka Banana FM sasa hivi hapa. Ras Gorilla, habari yako bwana?
Nzuri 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 sana.
Amani iwe nayo, anasema.
Nawe pia ndugu yangu.
Mbele haiye na sio?
Aina Rastafari. Tunaongea kwa jina lake Fidi Majesty King Selassie I Negus Negus I Alpha and Omega I N J Rastafari Selassie.
Alright. Na swali moja tu ni kuhusiana na utamaduni wa rangi.
Ndio.
Nimeona kuna rangi kama common hivi zinatumiwa sana na marasta hata katika kuvaa shingoni hapo kwenye hiyo kitu kuna rangi mbili tatu, lakini kwenye viatu vyako socks, hebu onyesha kidogo.
Yeah, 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 yeah,
Yes, hiyo ni kama rangi common sana hii. Rangi hiyo ni inamaanisha gani?
yeah, yeah,
Ukiacha mbali huo mjani, lakini hizo rangi ni nini hizo, Ras Gorilla?
yeah, yeah. Hii rangi ni bendera ya Afrika. Kuna vitu vingi katika historia huwa hatujavielewa au hatujui kwa nini katika mitaala ya mashule barani Afrika haifundishwi, lakini hii ni rangi ya taifa la Afrika,
Azbara.
bara la Afrika.
Na nani alichagua hiyo rangi?
Hii rangi inatoka kwenye maandiko matakatifu tangu zama za King David fulani.
Kwa hiyo nataka kuambia kila bara ina bendera yake, kwamba ina rangi zake.
Ya, kila bara inakuwa na rangi zake, lakini hii ni rangi takatifu, rangi tukufu, kwa sababu ndio unaiona kwenye rainbow. Ni agano kati ya Mungu na mwanadamu kwamba hatapiga dunia kwa maji tena baada ya gharika ya Nuhu. Na ndio maana unaona bendera hii inapepea pale Addis Ababa, Ethiopia. Bendera hii inapepea South Africa. Bendera hii inapepea Zimbabwe. Ukitazama hii michezo ya All of Games, hata kwenye michezo ya kombe la dunia juzi, nchi nyingi za Afrika utaona jezi zao zina hii flag, na hizi nchi za mataifa huru za Afrika wakati zinacheza hata mechi nyingi, jezi nyingi unakuta ni zina hii flag.
Haiendani na rangi ile ambayo inatafsiriwa ndivyo sivyo. Kwa mfano kama kule Ulaya kwamba wanasapoti mambo fulani yale mapenzi jinsia moja.
Hapana, ile ni kutokuelewa tu, kwa sababu zile zina rangi saba, hii ina rangi nne.
Na zinamaanisha nini hizo rangi? Unaweza kuzielezea?
Ya, hii hapa ni rangi ya kijani, inaelezea uoto. Bara la Afrika ni bara la uoto wa kijani kama ya Tanzania inavyoeleza.
Ambapo Tanzania tumebarikiwa na hiyo rangi
Yehe. Halafu hii hapa ni madini.
njano, kama Tanzania vile vile.
Hii njano ni madini, kwamba bara la Afrika ni bara lenye utajiri mkubwa wa madini, na ndio sababu ya Waafrika kupata tabu kushambuliwa na maadui kutoka nje. Matatizo yote Afrika yanasababishwa na hii rangi ya njano hii, kwa sababu adui mkubwa wa nyuki ni ile asali yake, adui mkubwa wa tembo ni ile meno yake. Na ukana tembo angekuwa hana yale meno, hakuna adui angemuinda, au nyuki angekuwa asali yake ni chungu kama shubiri, sidhani kama kuna mtu angemchoma na moto.
Na nyekundu.
Yes, ya hii nyekundu ni damu iliyomwagika na itakayoendelea kumwagika hadi heshima ya mtu mweusi itakaposimama mwana.
Kwa hiyo heshima ya mtu mweusi bado inaendelea kutafutwa.
Bado inaendelea kutafuta,
Kwa nini inamwagwa, inatafutwa kwa kumwaga damu?
sio kwa kumwaga damu. Hii ni damu iliyomwagika, iliyomwagwa. Umeona eh? Sio sisi tumemwaga. Kumbuka bara la Afrika limevamiwa na watu wengi tangu karne ya pili mpaka sasa hivi. Mamilioni ya watu wameuawa kama unavyosikia. Tumepata uhuru mwaka 1958, nchi ya kwanza ni Ghana kupata uhuru, na ndio zikaja hizi Tanzania, zikaja Kenya mpaka mwaka 65, miaka ya 70, 80, hiyo ni damu ilikuwa inamwagika. Na baada ya kupata uhuru nchi zote za Afrika, kuna kitu kingine kinatokea tena barani Afrika. Unasikia waasi wa Mali, waasi wa El Shabab, waasi wa Somalia, waasi wa Nampula Mozambiki. Sasa bara zima, kila siku, kila mahali kunaibuka waasi. Kwa nini? Kwa sababu baada ya uhuru hatukupewa elimu ya ukombozi. Kuna tofauti kati ya uhuru na ukombozi. Yeah, mtu anaweza kawa huru lakini bado hajakombolewa. Kwa hiyo tunarudi kule kule kumwaga damu sisi wenyewe kwa wenyewe. Zamani walikuwa ni watu weupe wakitushambulia, lakini sasa ni sisi wenyewe.
Sawa sawa. Na ulisema pale kwamba Mungu amesema hata ipige tena dunia kwa maji, eh?
Yeah,
Tangu Nuhu ilipotokea.
tangu Nuhu ya.
Kwa hiyo tusitegemee kwamba tunaweza pakatokea gharika kubwa la maji kidunia.
Hapana, ya kuangamiza dunia hapana. Mungu asemaje? Na ndio jambo la ajabu ni kwamba bendera hii ndio inayepepea barani Afrika, ni kiapo kati ya Mungu na mwanadamu. Hakuna bendera yenye thamani kama hii hapa ulimwenguni, kwa sababu ni bendera ambapo huwezi ukaichoma. Unapoichoma bendera hii sasa hivi, baadaye utaiona juu ikifanya rainbow. Kwa hiyo sisi wa Afrika tumekuwa vitu vingi vya maana sana, lakini ukosefu wa kuvielewa vizuri tunakosa kuviishi, kuvitumikia na kuvitangaza spiritual, mental and physical. Rastafari.
Asante sana.
Yes.